Tuombe. Baba Mungu wa mbinguni, asante kwa ajili ya siku hii ya leo, asante kwa ajili ya neema na kibali ambacho Mungu tumepata mbele zako, ikiwa ni siku nyingine ambayo Baba imekupendeza tuweze kujifunza na kuendelea na somo ambalo Mungu umekuwa ukisema nasi hasa katika nyakati hizi. Ninaomba Roho wako Mtakatifu akapate kutusaidia ili kwamba Mungu kusudi lako ambalo umelikusudia kupitia masomo haya likapate kutimia. Zaidi tuzidi kukujua wewe katika Kristo Yesu, naomba na kushukuru. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunamshukuru Mungu ambaye imempendeza tuweze kuendelea na kitabu cha Nabii Yeremia. Kitabu cha Nabii Yeremia ni moja ya vitabu vya muhimu sana hasa katika nyakati za mwisho, na ili tuweze kuelewa baadhi ya mambo ambayo yameandikwa katika kitabu cha Ufunuo, kitabu cha Mathayo ile sura ya 24, 25, inabidi tuelewe kile ambacho Yuda walikuwa wanapitia wakati wa Nabii Yeremia. Tutaendelea na ile sura ya 10, ile sura ya 18. Neno la Mungu linasema hivi, tutasoma kuanzia ule mstari wa kwanza. Neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana. Ondoka ushuke mpaka nyumba ya mfinyanzi, na huko nitakusikilizisha maneno yangu. Basi nikashuka nyumba ya mfinyanzi, na tazama, alikuwa akifanya kazi yake kwa magurudumu. Na chombo kile alichokuwa akikifinyanga kilipoharibika mkononi mwake yule mfinyanzi, alikifanyiza tena kuwa chombo kingine, kama alivyoona vyema yule mfinyanzi kukifanya. Ndipo neno la Bwana likanijia kusema, E nyumba ya Israeli, je, siwezi mimi kuwatendea ninyi vile vile kama mfinyanzi huyu alivyotenda? Asema Bwana. Angalieni, kama udongo ulivyo katika mkono wa mfinyanzi, ndivyo mlivyo ninyi katika mkono wangu, e nyumba ya Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Kabla tujaendelea, tunaona Mungu amekuwa akitumia lugha tofauti kusema na Nabii Yeremia. Amekuwa akitumia njia tofauti, au kwa lugha nyingine, tunaposoma maandiko tunaona kwamba Mungu amekuwa akitumia lugha tofauti kwa ajili ya kuachilia message ile ambayo Mungu ameikusudia. Na hapa Mungu anasema na Nabii Yeremia, anasema nenda katika nyumba ya mfinyanzi. Kwa hiyo Yeremia anaenda anakuta yule mfinyanzi yuko anatengeneza chombo kwa kutumia udongo. Halafu Biblia inasema kwamba kilipoharibika yule mfinyanzi akakitengeneza kuwa chombo kingine. Halafu sasa ndipo sasa Mungu anasema kwamba e nyumba ya Israeli, je, mimi siwezi kuwatendea ninyi vile vile kama mfinyanzi huyu alivyotenda? Kwa hiyo Mungu anahusianisha kazi ya mfinyanzi katika kile chombo na mahusiano ya Mungu na taifa la Israeli na kile ambacho Mungu anaweza kufanya kwa taifa la Israeli. Kuna wimbo siku moja nilikuwa nausikia, sikumbuki unaitwaje, lakini katika huu wimbo mtu akawa anaimba anasema kwamba sisi tu udongo halafu wewe ni mfinyanzi. Sisi tu udongo halafu wewe ni mfinyanzi. Sasa unaweza ukaelewa kwamba aliyeimba huo wimbo alikuwa Anarifaa na hiki kitabu cha nabii Yeremia hapa ambapo Mungu anahusianisha kati ya taifa la Israel na ile kazi ambayo mfinyanzi alikuwa anaifanya. Sasa ukisoma ule mstari wa 7 unaweza ukaelewa sasa kama huu wimbo ni wa kibiblia au sio wa kibiblia. Bwana Yesu asifiwe. Neno linasema hivi: wakati wowote nitakapotoa habari za taifa na habari za ufalme, kuung'oa na kuvunja na kuangamiza, ikiwa taifa lile nililolitaja litageuka na kuacha uovu maovu yake, nitaghairi nisitende mabaya yale niliyoyazimia kuyatenda. Halafu anasema, na wakati wowote nitakapotoa habari za taifa na ufalme, kuujenga na kuupanda, ikiwa watatenda maovu mbele za macho yangu, wasiitii sauti yangu, basi nitaghairi nisitende mema yale niliyoazimia kuwatenda. Na unaweza ukaona kwamba haya maandiko ambayo Mungu anazungumzia kati ya kazi ya mfinyanzi na kile chombo, anazungumzia juu ya taifa, anazungumzia juu ya ufalme. Na unapoona maandiko yanazungumzia juu ya ufalme au yanazungumzia juu ya taifa kwa ujumla, na hapa anazungumzia taifa la Israel, anazungumzia taifa kwa ujumla. Kwa hiyo kile chombo ambacho yule mfinyanzi anakitengeneza haizungumzii mtu, ila inazungumzia taifa. Na kama maandiko yanazungumzia taifa kwa ujumla, huwezi kuyachukua yale maandiko halafu ukaya-apply kwa mtu mmoja mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Ni sawa na maandiko ambayo yanazungumzia kanisa kwa ujumla, halafu unaya-apply kwa mtu mmoja. Watu wanafanya kila siku, na inawezekana kabisa Mungu akasema na mtu kupitia maandiko. Lakini ni vizuri kuelewa kwamba kama maandiko yanazungumzia juu ya taifa, yanazungumzia juu ya ufalme, tukiyachukua hayo maandiko ukayaweka kwa mtu, si tu kwamba yanapoteza maana ya kile ambacho Mungu anasema kupitia hayo maandiko, lakini pia tunashindwa kuelewa kusudi la Mungu kutumia ile lugha aliyoitumia. Alafu tuendelee. Anasema hivi: haya basi uambie watu wa Yuda na wenyeji wa Yerusalemu ukisema hivi, ukisema Bwana asema hivi, tazama, ninafinyanga mabaya juu yenu, ninafinyanga mabaya juu yenu na kuwaza mawazo juu yenu. Rudini sasa, kila mmoja aiache njia yake mbaya, zitengenezeni njia zenu na matendo yenu. Mungu anaendelea kuwaita wana wa Israeli waweze kumrudia, lakini wao wasema hapana tumaini lolote, maana sisi tutafuata mawazo yetu wenyewe. Sisi tutafuata mawazo yetu wenyewe, nasi tutatenda kila mmoja kwa kuufuata ushupavu wa moyo wake mbaya. Kwa hiyo watu wanasema kwamba kila mmoja wetu atafanya kwa kuufuata ushupavu wa moyo wake mbaya. Kwa hiyo unaweza ukaelewa mahusiano ambayo Mungu alikuwa nayo na watu wake. Amemwita Nabii Yeremia. Nabii Yeremia anaanza kwa kuambia watu watubu, watu wamrudie Mungu, kwamba yamkini Mungu anaweza akaghairi yale mabaya ambayo aliyakusudia. Na ukisoma Biblia utaona kwamba hiki ni kitu ambacho Mungu alikuwa anakifanya. Mungu alipozungumza juu ya taifa au ufalme kwa ajili ya kuleta mabaya kwa sababu ya uovu kwa sababu ya uovu wa lile taifa. Utaona kwamba lile taifa lilipotubu, Mungu alighairi yale mabaya aliyoyakusudia, na wakati mwingine Mungu aliyachelewesha. Tunaona mfano katika ile Mungu alipomtuma nabii Yona kwenda Ninawi. Wale watu walitubu, na walipotubu Mungu aligairi yale mabaya aliyoyakusudia. Sasa ukiendelea kufuatilia nyakati zijazo, tunaona kwamba lile taifa baadaye lilirudi kufanya maovu na Mungu alileta mabaya katika Ninawi, lakini sio wakati wa nabii Yona. Tunaona pia hata wakati wa mfalme Josia. Josia ni mfalme ambaye alienenda vyema na Bwana, na Mungu akachelewesha yale mabaya ambayo aliyakusudia. Kwa nini? Kwa sababu ya uamsho. Uamsho ni toba, ni watu kumrudia Mungu. Na watu wanapomrudia Mungu, kama Mungu amekusudia mabaya katika taifa, Mungu anaweza akayachelewesha. Na ndicho tunakiona kwa mfalme Yosia. Bwana Yesu asifiwe. Halafu ukiendelea sasa kusoma, unaona kwamba Mungu anazidi kuambia watu wake wamrudie, lakini unaona kabisa kwamba wao wamechagua kuifuata mioyo yao. Bwana Yesu asifiwe. Halafu sasa anaendelea, anasema hivi, ule mstari wa 15 anasema, maana watu wangu wamenisahau, wameufukuzia ubatili uvumba, nao wamewakaza katika njia zao, katika mapito ya zamani, ili wapite katika njia za kando, katika njia isiyotengenezwa, ili kufanya nchi yao kuwa kitu cha kushangaza na kuzomewa daima. Kila mtu apitaye karibu nayo atashangaa na kutikisa kichwa. Nami nitawatapanya mbele ya adui kama kwa upepo wa mashariki, kama kwa upepo wa mashariki. Ukisoma Biblia utaona hii upepo wa mashariki umekuwa ukijirudia mara mara kwa mara, na inatuambia pia juu ya hukumu ambayo inatoka kwa Mungu. Kuna tofauti Biblia inapozungumza upepo wa mashariki, kuna tofauti inapozungumza upepo wa magharibi na vitu kama hivyo. Lakini tuendelee. Anasema hivi, nami nitaviangalia visogo vyao, wala si nyuso zao, siku ya msiba wao. Hapo ndipo waliposema, njoni tufanye mashauri juu ya Yeremia, maana sheria haitampotea kuhani, wala shauri halitampotea mwenye haki, wala neno halitampotea nabii. Njoni na tumpige kwa ndimi zetu, wala tusiangalie maneno yake yoyote. Niangalie, e Bwana, ukaisikilize sauti ya wanaoshindana nami. Kumbuka Mungu alimwahidi nabii Yeremia, alisema kwamba watashindana nawe lakini hawatakushinda. Kwa nini? Kwa sababu mimi nitakuwa pamoja nawe ili nikuokoe. Anasema, je, mabaya yalipwe badala ya mema? Maana wameichimbia nafsi yangu shimo. Kumbuka jinsi nilivyosimama mbele yako ili niseme mema kwa ajili yao, nikaigeuze ghadhabu yako isiwapate. Yeremia alikuwa ana plead na Mungu kwamba Mungu aweze kuyageuza yale mabaya yasiwapate. Na ukisoma kuna mahali pengine ambapo alikuwa anaambia kwamba rudini, tengenezeni njia zenu, yamkini Mungu akaghairi yale mabaya aliyoyakusudia. Na ukisoma Biblia unaona kwamba wao waliendelea kufanya mioyo yao kuwa migumu, walikataa kumrudia Mungu. Halafu sasa hawakuishia hapo, sasa wanaleta vita kwa Yeremia.
Hawataki kusikiliza anayosema, lakini si tu kwamba hawataki kusikiliza anayosema, ilifika wakati mpaka wakataka kumuua nabii Yeremia. Sasa anataka kumuua mtu wa haki ambayo yale anayoyasema ni ya kweli, na itafika wakati ambapo wale wanaosimama katika kweli watakuwa katika hatari kama ile ile ambayo Yeremia alipitia. Mathayo sura ya 10 inatuambia mabaya zaidi kuliko haya. Tuendelee. Anasema hivi kwamba kwa sababu hiyo sasa Yeremia naye sasa anaanza kuomba kwa ajili ya hawa. Anasema kwa sababu hiyo uwatoe watoto wao waone njaa, uwatoe nguvu za upanga ziwapate, wake zao wafiwe na watoto wao na kufiwa na waume zao, waume wao wauawe na vijana wao wapigwe kwa upanga vitani. Kilio na kisikiwe kitokacho katika nyumba zao, hapo utakapoleta kikosi juu yao kwa ghafla. Kwa maana wamenichimbia shimo waninase, nao wameifichia miguu yangu mitego. Sasa hii ni lugha ya kibiblia anapokuwa anazungumzia kwamba wameichimbia shimo nafsi yangu, kwamba wanataka waninase miguu, wameifichia miguu yangu mitego. Haina maana kwamba wameweka mtego ambapo sasa akitembea atakwenda kudakwa kama ndege. Tunaona kwamba hii ni lugha ambayo imekuwa ikijirudia kwenye Biblia. Kitabu cha Zaburi pia kinatuambia ni lugha ambayo inatuambia juu ya kile ambacho adui anakifanya. Kuna somo ndio kuandika nafikiri miaka kadhaa iliyopita linahusiana na miguu, na utaona kabisa kwamba katika ulimwengu wa roho miguu ina maana sana katika ulimwengu wa roho. Ndio maana kuna vita ya kiroho ambayo nyingine inaweza ikalenga miguu kwa jinsi ya mwili, halafu mtu akaathirika kwa jinsi ya rohoni, halafu matokeo yakaja kuonekana kwa jinsi ya mwili. Ndio maana kuna maeneo mengine unaweza kukuta watu wanatega vitu ili mtu akipita akikanyaga anaswa. Sio kwamba kinachowindwa ni mguu kwa jinsi ya mwili, ila mguu umetumika kama lango la kiroho kwa ajili ya kupitisha kitu kingine. Miguu, mikono, hivyo ni vitu ambavyo vina maana sana katika ulimwengu wa roho. Ndio maana huwa napenda sana kuzungumza hiki kitu. Usimpe mtu akuwekee mikono unless kama una uhakika kwamba ni mtumishi wa Mungu, kwa sababu kuna madhara sana ya kuwekewa mikono na mtu ambaye unadhani ni mtumishi wa Mungu halafu sio mtumishi wa Mungu. Watu wanapoenda kwenye madhabahu zingine, miguu yao inakanyaga kwenye madhabahu zingine ambazo katika ulimwengu wa roho kuna namna ambapo zile madhabahu zilikwisha kuunganishwa na miungu mingine, halafu wewe unaenda pale unakanyaga. Si tu umekanyaga kwa jinsi ya mwili, lakini katika ulimwengu wa roho kuna namna ambavyo ulikwisha kukamatwa. Hivyo ni vitu ambavyo vipo. Kwa nabii Yeremia anapozungumza kwamba wameweka mitego ya miguu yake, haina maana kwamba wameweka mitego kwa jinsi ya mwili. Kumbuka kwamba vita ambayo inazungumzwa katika Agano la Kale inatuambia au inatufunulia siri juu ya vita vya kiroho, kwa sababu Biblia inasema kwamba kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme, ni juu ya mamlaka, ni juu ya wakuu wa giza hili katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo vita ipo katika roho, lakini moja ya malango ambayo adui anaweza akayatumia kabisa ni kuleta vita kwa jinsi ya mwili. Kwa hiyo mlango unatumika kwa jinsi ya mwili kuleta vita katika ulimwengu wa roho, ili mtu aweze kushindwa katika ulimwengu wa roho na manifestation yake ije kuonekana katika ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe.
Tuendelee. Anasema hivi, lakini wewe Bwana unajua mashauri yao yote juu yangu ya kuniua. Walikusudia kumuua nabii Yeremia. Usiwasamehe uovu wao, wala usifute dhambi yao mbele za macho yako, bali wakwazwe mbele zako, watende mambo wakati wa hasira yako. Sasa nabii Yeremia unaona kabisa amebadilisha maombi. Sasa anaanza kuwaombea kisasi cha Mungu kije juu yao kwa sababu ya yale ambayo walikusudia kumtenda nabii Yeremia. Yeremia 19, Mungu anasema naye, halafu anasema hivi, Bwana akasema hivi, enenda ukanunue gudulia la mfinyanzi. Mfinyanzi tena, ila sasa hivi kutoka kwenye kona nyingine. Anasema hivi, ukachukue pamoja nawe baadhi ya wazee wa watu na baadhi ya wazee wa makuhani, ukatoke uende mpaka bonde la mwana wa Hinomu lililo karibu na mahali pa kuingia kwa lango la vigae, ukahubiri huko maneno nitakayo kuambia. Ukahubiri huko maneno nitakayo kuambia, ukisema, lisikieni neno la Bwana, enyi wafalme wa Yuda na wenyeji wa Yerusalemu. Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, asema hivi. Angalia ujumbe anauleta kule kule. Angalieni, nitaleta mabaya juu ya mahali hapa, ambayo mtu yeyote akisikia habari yake masikio yake yatawaka. Ambayo mtu yeyote akisikia habari yake masikio yatawaka. Yaani kwamba habari inakuwa mbaya kiasi kwamba tu yule ambaye anasikia, Biblia inasema masikio yake yatawaka. Kwa sababu, afu Mungu anasema sababu ni ile ile, wameniacha mimi, nao wamefanya mahali hapa kuwa mahali pageni, nao wamewafukizia uvumba miungu mingine wasioijua wao, wala baba zao, wala wafalme wa Yuda, nao wamepajaza mahali hapa damu ya wasio na hatia. Nao wamemjengea Baali mahali pake palipo juu, ili kuwachoma moto wana wao wawe sadaka za kuteketezwa kwa Baali, tendo nisiloliamuru mimi, wala kulinena, wala halikuingia moyoni mwangu. Sasa ukisoma Israeli mpaka wanafikia hatua ya kumghadhibisha Mungu na kutoa kafara ya watoto. Mambo haya waliyaiga kwa mataifa. Sio tu waliamka wakaanza tu kutoa kafara za watoto, waliiga kwa mataifa. Na ikafika wakati sasa wanatoa sadaka za kuteketezwa kwa Baali. Nilikuambia tafsiri ya Baali maana yake ni nini. Utaona kwamba ni title, maana yake utaona kabisa kwamba ilitakiwa iwe kwa Mungu, kwa Yahweh. Ni husband, master, ni owner, ni mume, ni bwana, unaweza kusema ni mmiliki. Hayo yote ni matairo ya Mungu wa mbinguni. Ndiyo maana ya Baali. Alafu anasema hivi, basi angalieni, siku zinakuja, asema Bwana, ambazo katika siku hizo mahali hapa hapataitwa tena Tofeth, wala bonde la mwana wa Hinomu, bali bonde la machinjo. Mungu anaendelea. Mungu anaendelea. Na ukiendelea kusoma sura yote hii ya 19, unaona kusudi ambalo Mungu amelikusudia kwa ajili ya watu wake Israel kwa sababu ya kumwacha. Na Mungu alisema hivi, okay, sawa, mmetumikia miungu msioijua.
Sasa ninyi mtakwenda kutumikia taifa msilolijua. Kwa hiyo Mungu akainua taifa ambalo wao hawakulijua, taifa kutoka nchi ya mbali, halafu anawaambia watu wake, sasa nendeni mkalitumikie taifa hilo. Kwa hiyo ukisoma sura ya 19 yote unaona Mungu amekusudia kuleta mabaya yote aliyokusudia kwa sababu ya uovu wa wana wa Israeli. Halafu ukiendelea sasa na ile sura ya 20, neno linasema hivi: basi Pashuri mwana wa Imeri kuhani, aliyekuwa msimamizi mkuu katika nyumba ya Bwana, alimsikia Yeremia alipokuwa akitabiri maneno hayo. Kumbuka huyu ni mtumishi Pashuri. Ndipo Pashuri akampiga Yeremia nabii, akamtia katika mkatale uliokuwa pale penye lango juu la juu la Benjamin, lililokuwa katika nyumba ya Bwana. Hata ikawa asubuhi, Pashuri huyo akamtoa Yeremia katika mkatale. Ndipo Yeremia akamwambia, Bwana hakukuita jina lako Pashuri, bali Magor Misabibu. Sasa Magor Misabibu maana yake ipo katika mstari wa 4. Inasema, maana Bwana asema hivi, tazama nitakufanya kuwa hofu kuu kwa nafsi yako. Na hili jina ambalo anasema Mungu hakukuita Pashuri, alikuita hili. Maana yake ukisoma tafsiri yake, maana yake nitakufanya kuwa hofu au utakuwa hofu. Sasa kabla ya kuendelea, unaona Mungu katika neno lake amemtaja huyu Pashuri. Kwa nini Mungu hakuficha jina lake? Kwa nini Mungu hakuficha jina lake? Ila jina lake ameliweka kwamba mimi na wewe tuweze kujifunza kwamba Mungu hata siku moja hawafichi wale ambao wanawapotosha watu wake. Wakati mwingine ukisema kwamba huyu fulani ni nabii wa uongo, ametabiri hivi na hivi kwa jina la Bwana, havikutokea, wanakwambiaje? Unahukumu. Kisha ona hivyo, unajua kabisa kwamba huyu sio kwamba anasema kwa Roho Mtakatifu, ila shetani anasema kwa shetani. Shetani anamtumia huyu mtu. Kwa sababu gani? Kwa sababu shetani ni kusudi lake hao watu waendelee kufichwa, waendelee kuwadanganya watu, kwa sababu Biblia inatuambia kwamba anakuja kama malaika wa nuru. Kwa hiyo hata ukiwa na manabii ambao wanadanganya watu, wanapotosha watu, shetani ataweka ndani ya mioyo ya watu kuwaficha. Kwa nini? Kwa sababu wale wanaueneza ufalme wake. Lakini ukisoma kwenye Biblia utaona kabisa kwamba mitume, manabii, kina Yeremia, wote walikuwa wanawataja wale waliokuwa wanapotosha watu wa Mungu kwa jina la Bwana, na Pashuri ni mmoja wapo. Alafu anasema hivi kwamba maana Bwana asema hivi, tazama nitakufanya kuwa hofu kuu kwa nafsi yako na kwa rafiki zako wote, nao wataanguka kwa upanga wa adui zao, na macho yako yataona hayo. Nami nitatia Yuda yote katika mikono ya mfalme wa Babeli, naye atawachukua mateka mpaka Babeli na kuwaua kwa upanga. Tena mali zote za mji huu na mapato yake yote na vitu vyake vya thamani vyote pia, naam hazina zote za wafalme wa Yuda, nitavitia katika mikono ya adui zao watakaowateka nyara na kuwakamata na kuwachukua mpaka Babeli. Nabii Isaya pia alitabiri wakati wa Hezekia, akasema, akamwambia Hezekia kwamba angalia, siku zinakuja, yale yote ambayo hawa watu wameyaona katika nyumba yako, siku zinakuja ambapo yote yatachukuliwa kwenda Babeli.
Halafu anasema, na wewe Pashuri na watu wote wanaokaa katika nyumba yako mtakwenda utumwani, nawe utafika Babeli, na huko utakufa, na huko utazikwa, wewe na rafiki zako wote uliowatabiria maneno ya uongo. Pashuri alikuwa false prophet, alikuwa nabii wa uongo, alikuwa anatabiri kinyume na yale ambayo Mungu amemtuma nabii Yeremia. Kwa nabii Yeremia huko anatabiri kwamba mtakwenda kuchukuliwa kwenda Babeli. Pashuri alikuwa anakuambia hapana, hamtakwenda kuchukuliwa kwenda Babeli. Kuna namna Biblia haijasema alikuwa anatabiri nini, lakini nachotuambia ni kwamba alikuwa anatabiri maneno ya uongo. Alikuwa ni moja ya manabii wa uongo ambao walikuwa wanawapa watu kutumainia uongo. Biblia inasema kwamba walikuwa wanawapa kutumainia uongo. Watu waliweka hope katika mambo ambayo ni ya uongo, na Pashuri alikuwa ni mmoja wao. Na unaona sasa hukumu ya Mungu ikitamkwa juu ya Pashuri. Na ukisoma kwenye Biblia utaona kwamba Mungu alikuwa anawahukumu manabii wa uongo, manabii waliokuwa wanawakosesha watu wao. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kitabu cha Kumbukumbu tunaona kwamba Mungu alikuwa anasema, alikuwa anaambia kwamba manabii watakufa, wale ambao wanatabiri mambo ya uongo, alikuwa anasema kwamba watakufa. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee. Kwa nabii Yeremia, Mungu anamtuma kwa ajili ya kutoa hukumu juu ya Pashuri. Na ukiendelea anasema hivi, E Bwana, sorry, anasema hivi, E Bwana, umenihadaa nami nimehadaika. Wewe una nguvu kuliko mimi, ukashinda. Nimekuwa kitu cha kuchekesha mchana kutwa, kila mtu hunidhihaki. Maana ninenapo napiga kelele, nalia dhuluma na uharibifu, kwa kuwa neno la Bwana limefanywa shutumu kwangu na dhihaka mchana kutwa. So kaelewa nabii Yeremia alikuwa katika hali ipi? Alikuwa ni kicheko, alikuwa ni dhihaka kwa watu, anatabiri, analia mabaya anakwenda kutokea, anawaambia watu rudini, halafu na watu wengine wanaambia mabaya hayatakwenda kutokea, hapa ndipo tuna nyumba ya Mungu, nyumba ya Mungu, nyumba ya Mungu, hakuna mabaya yatakwenda kutokea. Biblia inasema kwamba hata wa nyumbani mwake walikuwa kinyume chake. Maana nimesikia mashutumu ya watu wengi, hofu ziko pande zote, rafiki zangu wote wanaonivizia nisite, husema mshtaki, nasi tutamshtaki, huenda akadaika, nasi tutamshinda, tutajilipiza kisasi kwake. Wanajilipiza kisasi kwa nabii Yeremia wakati hakuna kitu ambacho nabii Yeremia alikifanya kibaya. Bwana Yesu asifiwe. Na unaweza ukaelewa kwa nini kwamba kwa nini nabii Yeremia alikuwa ni mtu wa kulia. Alikuwa ni mtu wa kulia. Kwanza alikuwa anaulilia mji wake, alikuwa anaililia nchi yake kwa sababu ya uovu ambao wana wa Israeli wanaufanya. Lakini pia alikuwa ni mtu wa machungu kama mtu alipitia magumu Watu wake walimkataa, watu wake walikuwa wanamtendea hila. Wakati mwingine unaona walipanga mipango ya kumuua. Hayaishii hapo, Mungu naye anakuambia hata kuoa wewe hautaoa, wewe utaishi hivyo hivyo, kwa sababu wana watakaozaliwa hapa watakwenda kuuawa, na sitaki watoto wako wapite hapo. Kwa hiyo hutakwenda kuoa, hutakuwa na mke wala hutakuwa na wana. Tuliangalia hayo maandiko. Kwa nabii Yeremia alikuwa anapitia mambo ambayo unaweza ukasema kwamba kama angekuwa ni nabii wa leo, unaweza ukasema hakuna watu ambao wangekuwa wanamfuata nabii kama Yeremia, wachache wale ambao kweli ni wa Mungu na wao wako tayari kupokea neno la Mungu, haijalishi ni zuri, haijalishi ni baya. Hao ndio ambao wangekuwa wanamfuata nabii Yeremia. Lakini majority leo wasingekuwa wanataka kumsikia Yeremia, wasingekuwa wanataka kumsikia Isaya, wasingekuwa wanataka kuwasikia kina Mikaya, wasingekuwa wanataka kuwasikia kina nabii kama kina Mika. Kwa sababu gani? Kwa sababu wote hawa ukiwa trace, unaona kwamba ujumbe wao unafanana. Ujumbe ni asilimia kubwa ni mabaya, ni njaa, ni vita, ni tauni, ni magonjwa. Lakini baadaye wanakuwa wanaambia mrudie Mungu, yamkini Mungu akagairi. Bwana Yesu asifiwe. Huo sio ujumbe ambao ni popular. Mungu alipoweka msukumo wa kwanza na kitabu cha Yeremia, nilijua kabisa kwamba hiki ni kitabu ambacho sio popular. Ujumbe wa kitabu cha Yeremia ni ujumbe ambao kwa jinsi ya kawaida hakuna ambaye anapenda kuyasoma haya tunayoyasoma, mabaya ambayo Mungu ameyakusudia kwa watu wake. Lakini nataka uone kwamba lengo la Mungu kuleta mabaya sio kwa sababu hawapendi watu wake, ni kwa sababu anawapenda watu wake. Upendo wa Mungu ndio ambao ulikuwa una move Mungu kuleta mabaya. Sasa hiki ni kitu ambacho ni kigumu kukielewa, lakini ukisoma Biblia utaona kwamba Mungu atatumia njia yoyote ili kuwarudisha watu wake waweze kutubu. Na wakati mwingine anawapitisha watu kwenye magumu. Wakati mwingine tunaona Mungu alikuwa akiinua mataifa ambao ni waovu kuliko maovu aliyofanya wana wa Israeli kwa ajili ya kuwatumia ili kuwarudisha watu wake waweze kutubu. Kwa ukisoma kwa mfano kwenye vitabu vya Waamuzi, unaona Mungu akiinua mwamuzi mmoja baada ya mwingine. Anakuja huyu, alafu Mungu anainua taifa la kipagani ili lije kinyume cha watu wake. Wakimlilia Mungu, Mungu anawaokoa. Halafu baada ya hapo wakisha kuwa katika amani, wanarudi katika maovu yao. Halafu Mungu anainua taifa lingine, wakimlilia Mungu anamuinua mwamuzi mwingine, anawaokoa kutoka kwa Wafilisti, kutoka kwa taifa hili. Kwa unaona hicho kitu kilikuwa kikijirudia kwenye Biblia pale ambapo watu wa Mungu hawakutaka kulitii neno lake, hawakutaka kuenenda katika amri za Mungu. Mungu alitumia njia hii ya kuinua mataifa ambayo ni maovu kuliko wana wa Israeli walioyafanya kwa ajili ya kuadhibu watu wake. Halafu baada ya hapo Mungu anahukumu lile taifa kwa uovu wake. Bwana Yesu asifiwe. Na hii inatupa pale ni ile ambayo inatuambia kwamba hukumu inaanza nyumbani mwa Mungu. Mungu hawezi kuhukumu walioko nje kabla hajahukumu walioko ndani. Ndio maana mimi na wewe ukisoma Biblia tunaona kwamba mimi na wewe hatuwezi kuwahukumu walioko nje. Biblia imesema hukumuni ya ndani, lakini sio ya nje. Huwezi kuanza kuambia labda hawa watu wa duniani hiki na hiki na hiki na hiki. Sasa kuna tofauti kati ya kuhukumu na kuambia watu watubu. Hiyo ni vitu viwili tofauti. Lakini kwa mambo ya kanisani tunaona kwamba hukumu inaanza nyumbani mwa Mungu. Yeremia Anaendelea, anasema, lakini Bwana yu pamoja nami, mfano wa shujaa mwenye kutisha. Kwa hiyo hao wanaonionea watajikwaa, wala hawatashinda, watatahayarika sana, kwa sababu hawakutenda kwa akili. Wataona aibu ya milele, wataona aibu ya milele ambayo haitasahaulika kamwe. Wataona aibu ya milele. Hii ni lugha ambayo ilikuwa inatumia, unaweza kusema ya kitafsida, kuzungumza kwamba hawa watu watakwenda jehanamu. Danieli sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili. Aibu ya milele. Wakati huo Mikaeli atasimama, jemadari mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake haukuwako tangu lilipoanza kuwako taifa hata wakati huo huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka. Nazungumza juu ya unabii juu ya kufufuo wa wafu. Anasema kwamba wengine wapate uzima wa milele, wale ambao wameandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana-kondoo, wengine aibu na kudharauliwa milele. Aibu na kudharauliwa milele. Sasa ukisoma kitabu cha Ufunuo utaona kwamba hii aibu ya milele inayozungumziwa ni mauti ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee. Nataka tuone tu hiyo anazungumza aibu ya milele. Lakini e Bwana wa majeshi, wawajaribu wenye haki, waona viuno na mioyo. Na haya ni maandiko utakuwa unaona pia akijirudia kwamba Mungu ni Mungu ambaye anajaribu viuno na moyo. Sasa kujaribu kiuno maana yake nini? Hazungumzii kiuno kwa jinsi ya mwili. Biblia inasema kwamba jivikeni kweli kiunoni. Nijalie kuona kisasi chako juu yao, kwa maana nimekufunulia wewe neno langu. Mwambie Bwana, mwimbieni Bwana, msifuni Bwana, kwa maana ameiponya roho ya mhitaji katika mikono ya watu watendao maovu. Na ilaaniwe siku niliyozaliwa, na ni ilaaniwe siku niliyozaliwa, isibarikiwe siku ile aliyonizaa mama yangu. Na alaaniwe mtu yule aliyemletea baba yangu habari akisema, umezaliwa mtoto mwanaume, akimfurahisha. Sasa hiki ni kitu ambacho pia unaona Ayubu alikuwa katika magumu kiasi kwamba akaanza kuilaani siku aliyozaliwa. Anasema kwamba siku hii iwe ni siku ya giza. Unalaani mpaka yule mtu ambaye alipeleka habari kwa baba kwamba umezaliwa mtoto wa kiume. Sasa haina maana kwamba Mungu atamlaani. Kumbuka hapa ni Yeremia anazungumza yeye kama yeye kutokana na yale ambayo alikuwa anapitia. Alikuwa anapitia magumu sana, maisha yake yalikuwa ni magumu. Ujumbe aliyokuwa anapewa ulikuwa ni ujumbe ambao ni mgumu kupokelewa. Unaweza ukaelewa kitabu cha Maombolezo, kwa nini Yeremia alikuwa anaombolezea juu ya Yerusalemu na watu wake. Bwana Yesu pia ambaye ni type ya Yeremia, Unaona, na yeye pia akiomboleza juu ya Yerusalemu, na anaulilia mji kwa sababu ya maovu ambayo yanatendeka, lakini pia anasema kwamba laiti ungelijua yale yatakayokwenda kutokea mbele yako. Bwana Yesu alikuwa amekwisha kuona namna ambavyo ule mji utakwenda kuzungukwa, kama jinsi ambavyo ulikuwa ulizungukwa wakati wa Nebukadneza. Biblia inasema kwamba ulizungukwa pande zote. Ndio maana kitabu cha Danieli unaona Mungu akitumia picha ya simba kuzungumza juu ya Babeli, kwa sababu simba ni mnyama ambaye moja ya sifa ambayo simba anazo kitofautisha na wanyama wengine, simba wakitaka kumuua mnyama wao huwa unakuta wanamuua, wanawinda kwa pamoja. Ni mara chache unaona simba anawinda moja moja, mara nyingi unakuta wanakuwa wanawinda kwa pamoja, na wakati mwingine wanamzunguka mnyama. Kwa hiyo huyu anakuja kuattack from behind, alafu huyu mwingine anakuja kuattack. Wana mbinu ya kuattack wanyama ambayo ni tofauti na wanyama wengine kama chui. Chui yeye Biblia imekuwa anasema anavizia, atavizia kama chui. Lakini pia ukitrace jinsi chui anavyowinda ni kwa kuvizia. Anavizia, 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 anakuja kujitokeza dakika za mwisho. Ghafla tu nakuja kushangaa tayari amekwisha kumkamata mnyama. Anaendelea na kusema kwamba mtu huyo na awe kama miji ile ambayo Bwana aliiangamiza, asijute. Na asikie kilio asubuhi na kelele za fujo adhuhuri, kwa sababu hukuniua nilipotoka tumboni. Anajuta kuzaliwa, analaani yule mtu ile siku aliyozaliwa. Sasa kuna wengine unakuta wanachukua maandiko kama haya alafu anakwambia sasa, unaona hutakiwi kusherehekea birthday. Mwingine anakwambia siku ya kuzaliwa kwa Farao ndio alimuua yule mtumishi wake. Au mwingine anakwambia siku ya kuzaliwa kwa sikukuu ya kuzaliwa kwa Herode ndio aliyomuua Yohana Mbatizaji. Kwa hiyo hutakiwi kusherehekea birthday. Sasa tukishaanza kuwa tunatumia maandiko hivyo kinyume na ile context ambayo maandiko yametolewa, halafu unachukua tukio fulani ambapo kitu kibaya kilitokea, halafu unakuja kuliapply kwa ujumla, utaona kabisa kwamba hiyo sio sawa. Unaweza kusema aha, basi kama ni hivi, Yeremia aliilaani siku yake ya kuzaliwa. Kwa sasa kumbe inatakiwa tulaani siku zetu za kuzaliwa. Ila ukisoma Biblia utaona kwamba wale ambao mwisho wa siku watamkataa Kristo, mwisho wa siku watakwenda kukutwa na mauti ya pili, jehanamu ya moto. Biblia inasema kwamba watayalaani matumbo ya mama yao. Kuna watu ambao Biblia inasema kwamba ingalikuwa bora wasingezaliwa. Lakini unaona kabisa kwamba mimi na wewe tumepewa privilege, tumepewa chance ya kutengeneza maisha yetu na Mungu. Tafuteni Mungu maadam apatikana. Neema hii, huu mlango wa neema, ipo siku utakwenda kufungwa. Biblia inatuambia kwamba majira ya mataifa yatakwenda kuisha. Itafika wakati sasa ule mlango wa neema ambao watu walikuwa wanaupata, huo mlango utakwenda kufungwa. Na once huo mlango ukifungwa, haufunguliwi. Kwa sababu gani? Ambaye anafungua ya kufunga, akishafunga hakuna awezaye kufungua, na akifungua hakuna awezaye kufunga. Kwa hiyo sasa hivi kuna mlango wa neema ambao umefunguliwa, ambao tunaambiwa kila mmoja aweze kumkubali Bwana Yesu kama Bwana, Mwokozi na Mfalme kwake. Mlango uko wazi, na huo mlango hakuna awezaye Kufunga, lakini ipo siku huo mlango utakwenda kufungwa, na once ukishafungwa watu watakuja kugundua ulikwisha kufungwa pale ambapo it's too late. Hakuna kitu kibaya kama mtu anapata nafasi ya toba, anaendelea hapana, anaendelea kufanya moyo wake kuwa mgumu, moyo wake kuwa mgumu, halafu anakuja kugundua when it's too late. Mungu atusaidie, Mungu aturehemu. Neema hii tusiipuuzie, kwa siku tutajuta. Yeremia 21 anasema hivi, neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana hapo mfalme Sedekia, ni mfalme wa Yuda. Mfalme Sedekia alipompelekea Pashuri, huyu ni nabii wa uongo, tumetoka kumsoma. Alipompelekea Pashuri mwana wa Malkia na Sefania mwana wa Maaseya kuhani na kusema, tafadhali utuulizie habari kwa Bwana, kwa maana Nebukadneza mfalme wa Babeli analeta vita juu yetu. Labda Bwana atatutendea sawasawa na kazi zake zote za ajabu, ili aende zake akatuache. Sedekia anauliza kwa wale ambao wamethibitika kuwa wanatoa unabii wa uongo, kwa sababu utaona kwamba makuhani, Biblia inasema kwamba makuhani walikuwa wakitawala kwa msaada wa manabii wa uongo. Na moja ya kitu manabii wa uongo walikuwa wanafanya, walikuwa wanatabiri kinyume na unabii wa Yeremia kwamba mfalme wa Babeli atakuja na atawachukua na kuwapeleka Babeli. Manabii wa uongo walikuwa wanatabiri kinyume. Kwa hiyo Sedekia anaona kabisa kwamba wale makuhani, wale manabii tofauti na Yeremia walikuwa wanatabiri uongo, halafu anaenda kuuliza kutoka kwa Bwana kwa manabii wale ambao walikuwa wanatabiri uongo. Halafu Mungu anamtuma Yeremia, anasema hivi, basi Yeremia akamwambia, mwambieni Sedekia neno hili, Bwana Mungu asema hivi, angalieni, nitageuza nyuma silaha za vita zilizo mikononi mwenu, ambazo kwa hizo ninyi mnapigana na mfalme wa Babeli na Wakalidayo wanaowahusuru nje ya kuta zenu. Nami nitazikusanya pamoja katikati ya mji huu, na mimi mwenyewe nitapigana nanyi kwa mkono ulionyoshwa na kwa mkono hodari, naam, kwa hasira na kwa ukali na kwa ghadhabu nyingi. Hakuna kitu kibaya kama pale ambapo Mungu anaungana na adui ili kwenda kinyume na watu wake. Mungu anainua taifa ambalo ni maadui, halafu Mungu anawapa nguvu maadui ili waende kuwashinda watu wake. Unaweza ukaelewa wana wa Israeli walikuwa wamefikia mahali pa namna gani. Nami nitawapiga wenyeji wa mji huu, wanadamu na wanyama pia watakufa kwa tauni kubwa. Na baada ya hayo, asema Bwana, nitamtia Sedekia mfalme wa Yuda na watumishi wake na watu wote waliosalia ndani ya mji huu, baada ya tauni ile na upanga na njaa, katika mkono wa Nebukadneza mfalme wa Babeli, na katika mikono ya adui zao, na katika mikono ya watu wale wanaotafuta roho zao, naye atawaua kwa ukali wa upanga.
Hawataachilia wala hata wahurumia, hatawaachia, hatawaachilia wala hata wahurumia wala hata warehemu. Nawe waambie watu hawa, Bwana asema hivi, tazama, naweka mbele yenu njia ya uzima na njia ya mauti. Naweka mbele yenu njia ya uzima na njia ya mauti. Yeye atakaye kaa katika mji huu atakufa kwa upanga na kwa njaa na kwa tauni, njia ya mauti. Bali yeye atakayetoka na kujitia pamoja na Wakaldayo wanao wahusuru, yeye ataishi na maisha yake yatakuwa nyara kwake. Njia ya uzima. Context hapa inayozungumzia njia ya mauti na njia ya uzima. Njia ya mauti ni ukibaki. Ukibaki katika mji huu, either town itakuua, sipokuua town, njaa itakuua, sipokuua njaa utauawa kwa upanga. Njia ya mauti. Halafu anasema kwamba njia ya uzima ni wale watakaokubali kwenda na maadui. Nendeni uhamishoni Babeli. Hiyo kwenu ndio itakuwa njia ya uzima. Maana nimeweka uso wangu juu ya mji huu, niuletee mabaya wala nisiuletee mema, asema Bwana. Utatiwa katika mkono wa mfalme wa Nebukadneza, naye atauteketeza. Na katika habari za nyumba ya mfalme wa Yuda, lisikieni neno la Bwana. E nyumba ya Daudi, Bwana asema hivi, hukumuni hukumu ya haki asubuhi, mkawaponye waliotekwa nyara na mkono wake aliyewadhulumu. Ghadhabu yangu isije ikatoka kama moto, ikaunguza, asiweze mtu yeyote kuuzima, kwa sababu ya uovu wa matendo yenu. Tazama, mimi ni juu yako, e ukaae bondeni na kwenye jabali la uwandani, asema Bwana, ninyi mnaosema, ni nani atakayeshuka apigane nasi? Au ni nani atakayeingia katika makao yetu? Nami nitawaadhibu kwa kadri ya matunda ya matendo yenu, asema Bwana. Nami nitawasha moto katika msitu wake, nao utateketeza vitu vyote viuzungukavyo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaendelea na kuzungumza yale ambayo atakwenda kuyafanya. Nimeweka njia mbili mbele yenu, njia ya uzima na njia ya mauti. Kumbuka, mpaka Mungu anafika hapo, alikwisha kuwaonya watu wake mara nyingi sana waweze kumrudia, wamekataa. Na Biblia inatuambia kwamba Mungu wakati wote hatashindana na mwanadamu. Kitabu cha Mwanzo kinatuambia kwamba Mungu hatoshindana wakati wote na mwanadamu. Itafika wakati ambao Mungu lazima aachilie hukumu yake ya haki. Mungu ni Mungu ambaye ni mtakatifu, ni Mungu ambaye ni wa rehema, lakini pia ni Mungu ambaye ni wa hukumu, kwa sababu Biblia inasema hivi, msingi wa kiti cha enzi cha Mungu ni haki na hukumu. Na mimi na wewe hatuwezi kuelewa rehema ni nini kama hatuelewi hukumu ni nini. Hatuwezi kuelewa rehema tulionayo katika Kristo kama tusipoweza kuelewa hukumu ambayo wana wa Israeli waliipata, ambayo waliistahili kuipata na wakaipata kwa sababu walimkataa Mungu. Baba, katika jina la Yesu, sifa, utukufu, heshima ni zako. Sante kwa ajili ya siku ya leo, sante kwa ajili ya neno lako, sante kwa ajili ya somo lako. Jina lako lizidi kuinuliwa. Katika Kristo Yesu naomba na kushukuru. Amen.